Naanzia Gaza ambako Wapalestina zaidi waliouawa kutokana na mashambulizi ya kijeshi ya Israel wakiendelea kutambuliwa na mamlaka ya afya ya eneo hilo. Wasaidizi wa kibinadamu wa Umoja Mataifa wameeleza tena kwamba kwa hakika katika watu 35,000 ambao wameshauawa, idadi kubwa ni wanawake na watoto.
Under the rubble.
Christian Lindmeier, msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO, amesema idadi hata inaweza kuwa kubwa zaidi kila mwili utakapopatikana, na kinachohitajika sasa ni usitishaji mapigano ili kuweza kuipata mili ya watu wote waliofariki dunia.
To be able to recover those dead.
Kufuatia tathmini ya kina nchini Malawi na Msumbiji, timu huru ya tathmini ya kukabiliana na mlipuko wa polio OBRA leo Mei 14 imependekeza kufikia ukomo wa mlipuko wa virusi vya polio aina ya kwanza WPV1 nchini Malawi na Msumbiji, kuashiria hatua muhimu katika mapambano dhidi ya polio katika eneo la Afrika. Kisa cha mwisho cha WPV1 katika kanda ya Afrika kilichohusishwa na aina hiyo ya polio kiliripotiwa katika jimbo la Tete la Msumbiji mnamo Agosti 2022. Jumla ya wagonjwa 9 waligunduliwa nchini Msumbiji na nchi jirani ya Malawi ambapo mlipuko huo ulitangazwa Februari mwaka 2022. Hatua ilichukuliwa haraka na zaidi ya watoto milioni 50 wamechanjwa dhidi ya virusi hivyo katika nchi 5 za kusini mwa Afrika.
With devastating
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa njia ya video leo amewaeleza viongozi wa kimataifa jijini Paris, Ufaransa kwamba tunahitaji hatua ya haraka ili kumpa kila mtu kila mahali ufikiaji wa nishati safi ya kupikia.
reversing must be our priority. We need rapid action to give everyone everywhere access to clean
Guterres amewasisitiza viongozi hao wanaoshiriki mkutano kuhusu nishati safi ya kupikia barani Afrika kwamba tunacho kichocheo cha mafanikio, ramani yetu ya kimataifa ya ubadilikaji ulio wa haki na jumuishi kuelekea nishati safi ya kupikia, na hivyo akawasihi wote kuiweka hiyo katika vitendo.
We have a recipe for success, our roadmap United Nations roadmap charts a path to universal access to clean cooking by 2030. I urge you all to put it into practice.
Mwisho wa muhtasari wa habari.